Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo nimekuletea nyumba nzuri ya kisasa. Nyumba yetu ina jumla ya vyumba viwili, vyote single bedrooms na sebule, jiko pamoja na choo cha public. Kama ambavyo unaweza kuona katika mchoro wetu hapo chini, ramani yetu ina upana wa jumla ya mita 8.8 na urefu wa mita 7.9. Kwa hiyo ni nyumba yenye uwezo wa kujengwa kwenye kiwanja chenye kuanzia upana wa mita 11 na urefu wa mita 11. Ramani yetu kama ambavyo unaweza kuiona imedisainiwa kwa segment mbili. Upande wa sebule pamoja na jiko ni upande ambao upo kwa chini, na upande wa vyumba pamoja na passage au corridor ni upande wa juu. Kama ambavyo nitaenda kukuonesha hapo kwenye muonekano wa jengo letu, hasa kwa mpangilio wa ndani, unaweza kuona ni namna gani jengo letu hili limegawanyika. Lakini pia nikusisitize usisahau kutufollow katika mitandao ya kijamii. Tunatumia Makazi Mpanda, unaweza ukasearch katika simu yako hapo, mtandao wako wowote ule, iwe ni Facebook, Instagram, Twitter, TikTok na hata YouTube pia tunapatikana huko. Unaweza ukatutafuta kwa jina la Makazi Mpanda. Unaweza ukapata kazi zetu nyingi ambazo tunakuwa tukiziweka karibu kila siku. Ukisubscribe katika channel yetu ya YouTube, unakuwa unafikiwa na kazi nyingi ambazo tunakuwa tukiziweka karibu kila siku. Kila siku tumekuwa tukiweka kazi mpya, kwa hiyo unapokuwa umesubscribe basi unafikiwa na kazi zetu nyingi. Kitu kingine ambacho ni cha kipekee katika ramani yetu hii ni ramani ambayo inatumia idadi ndogo sana ya bati kulingana na aina ya design ambayo tumeitengeneza. Hii ina faida kwa sababu tunapopunguza idadi ya bati, kwa maana hata idadi ya kenchi na mbao zinazotumika juu ya bati zinakuwa zimepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa maana hiyo unaweza kusema ramani hii ni ramani ambayo unaweza kujenga kwa gharama nafuu pengine kuliko ramani zingine zozote zile, kwa sababu gharama ya hii ramani ni kuinua ukuta tu pamoja na kufanya finishing ya jengo letu hili. Jengo letu lina jumla ya vyumba viwili kama ambavyo nimesema, na ukubwa wa vyumba vyetu, chumba kimoja kina upana wa mita 3 na urefu wa mita 3.5. Kwa hiyo hapo unaweza kujua ni namna gani vyumba vyetu hivi ni vikubwa, lakini pia choo chetu kina upana wa mita 3 na urefu wa mita 1.5. Hivyo hivyo katika sebule, sebule yetu ina upana wa mita 4 kamili na urefu wa mita 4.5, wakati jiko lina upana wa mita 4 na mita 4 kamili na urefu wa mita 2 kamili. Hapo nafikiri unaweza kuwa umeelewa ni namna gani ambavyo jengo letu hili limegawanyika, lakini pia nikusisitize tena, ewe mfuatiliaji, usisahau kutufollow mitandao ya kijamii. Naomba nikuoneshe picha za muonekano wa 3Ds kama ambavyo inaonekana kwa mpangilio wa ndani, kipi kiko wapi, kipi kiko wapi. Jengo letu ndio hili hapa kama ambavyo unaweza kuliona hapo. Naweza kuzunguka kuweza kutazama pande zote za jengo letu. Tuna mlango wa jikoni. Kwa hiyo jengo letu lina milango miwili, kuna mlango wa mbele na mlango wa nyuma, ambao mlango huu upo upande wa jikoni. Na jengo ni dogo na zuri kama ambavyo unaweza kuona, sio kubwa sana, lakini pia sio lenye material ambayo yanaweza kawa ni magumu kupatikana katika baadhi ya maeneo. Material haya yaliyowekwa ni ya kawaida sana, kwa hiyo yana uwezo wa kupatikana sehemu yoyote ile pale. Naomba nikupitishe hapa, ni kwenye porch ya mbele ya nyumba yetu kama ambavyo unaweza kupaona hapo. Lakini pia hapa tumeingia ndani. Hii ndio corridor kama nilivyokuelekeza. Mkono wetu wa kushoto tunakutana na sebule. Naona unaiona hapo, hiyo ndio sebule yetu. Sebule yetu ipo chini kidogo kulinganisha na upande huu ambao kuna vyumba ambavyo ni vyumba vya kulala. Hii ni sebule yetu, lakini pia mbele pale unaona kuna mlango, ni mlango kwa ajili ya kwenda jikoni. Naomba nikuonyeshe na jiko, hili ndio jiko letu. Jiko letu na vipimo vyake ni kama vile nilivyokuambia, lina upana mita 2, upana ni mita 4 na urefu wa mita 2 kamili. Huku ndo nje tukitokea upande wa jikoni. Kwa hiyo namna hiyo unaweza kuona namna gani jengo letu hili ni la kisasa, lakini pia ni dogo lenye kutumia gharama nafuu kabisa. Hapa ni sebuleni, tumerudi sasa tunaelekea katika vyumba vyetu. Hichi ndio chumba chetu cha kwanza tunaingia. Chumba chetu cha kwanza ndio hichi hapa. Chumba chetu hichi kina upana wa mita 3 na urefu wa mita 3.5. Chumba chetu ni hichi hapa, nafasi yake ni kubwa na ya kutosha. Tunaomba tuingie kwenye chumba kingine. Kumbuka nyumba yetu hii ina vyumba viwili pekee. Ina vyumba viwili pekee vya kulala. Chumba chetu kingine ni hichi hapa. Na chumba chetu hichi vipimo ni vile vile, kwa maana ina kipimo cha upana wa mita 3 kamili na urefu wa mita 3.5.
Naomba tuende katika public toilet yetu ambayo kimsingi imewekwa huku kwa kuhakikisha kwamba hakutakuwa na mwingiliano au usumbufu kati ya watumiaji wa toilet na watu walioko sebuleni. Toilet yetu ina upana wa mita 3 na wa mita 3 na urefu wa mita 2. Kwa hiyo hapo unaweza ukawa umeelewa ni mpangilio umekaa kwa namna ipi katika nyumba yetu. Kama nilikuwa umesahau, basi kama unaingia kwa mbele mkono wako wa kushoto utakutana na sebule ambapo kama nakuonyesha hapa, hii ni sebule yetu, lakini pia kuna jiko katika upande huo huo, kwa maana upande huu una sebule na jiko, ili kurahisisha hata kama mtu atafanya usafi katika jengo hili, basi takataka zitatokea upande wa jikoni ili kuepusha kupandisha takataka katika mlima ule. Hii ndio nyumba yetu kama ambavyo unaweza kuiona, lakini pia naomba nikuonyeshe na picha za muonekano wa 3Ds. Picha za muonekano wa 3Ds, picha za muonekano wa jengo letu endapo likikamilika katika ujenzi halisia. Huu ndo mfumo wa bati. Bati zote zinamwaga maji upande mmoja, zinamwaga maji upande mmoja. Kumbuka sebule tumeiweka chini, lakini pia upande huu uko juu, lakini ukuta kutokea usawa wa sakafu kote unalingana. Kuta kote zinalingana kutokea usawa wa sakafu. Hii ndio ramani yetu, ni nzuri na ni ya kisasa zaidi, lakini pia ni ramani yenye kutumia bati chache zaidi pengine kuliko ramani zingine ambazo tumezoea kuzijenga. Hapa nakuonyesha picha za muonekano wa 3D kama ambavyo unaweza kuziona. Picha zetu ni hizi hapa, na hili ndio jengo letu. Endapo likikamilika basi litafanania hivi. Hizi ni picha za muonekano wa 3D katika kila pande, kila kona ya jengo letu hili. Kwa hiyo unaweza kutizama ni namna gani jengo hili ni zuri na la kisasa, kutizama pande zote. Unaweza ukaona namna gani jengo hili linaweza likatumia kiasi kichache kwa kiasi cha pesa kidogo kwa ajili ya ujenzi. Ramani kama hizi nyingi zipo ukianza na hii, lakini pia na zingine nyingi pia tunazo katika ukurasa wetu wa Facebook, Instagram, Twitter. Tutatumia jina la Makazi Mpanda, lakini pia unaweza kusubscribe katika channel yetu ya YouTube ambayo tunakuwa tukiweka kazi zetu karibu kila siku ili uweze kufika na kazi zetu nyingi ambazo tunaendelea kuziweka katika mtandao huu wa YouTube. Hizi ni picha za muonekano wa 3D za jengo letu, kila kona, kila engo. Picha hizi zinaonyesha vizuri zaidi jengo letu katika kila upande ili kuhakikisha kwamba hakuna kipengele ambacho kitakupita bila wewe kukielewa vizuri. Ramani yetu hii ina upana wa mita 8.8 na urefu wa mita 7.9 yenye uwezo wa kujengwa katika kiwanja chenye urefu na upana wa kuanzia mita 11 kwa 11 ili kuhakikisha kwamba kunakuwa na nafasi inabakia kwa pembeni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hatujenge mwisho wa kiwanja, na ndio maana nikataja vipimo hivyo vya kiwanja kwa maana ya kwamba urefu wa mita 11 na upana wa mita 11, jengo lenye upana wa mita 8 na urefu wa mita 7 linatosha kabisa kujengwa na nafasi ikabakia. Kwa hiyo ni ramani ambayo ya kisasa na ni nzuri pia na ni ndogo yenye gharama nafuu kama ambavyo unaweza kuiona. Ramani zingine nyingi basi usiache kutufollow katika mitandao ya kijamii huku ukiendelea kuzitizama picha zake. Angalia namna ambavyo tumeweka bati. Bati zote zinamwaga maji upande mmoja kama ambavyo unavyoona hapo, zinamwaga maji zote, zinamwaga maji upande mmoja kama ambavyo unaweza kutizama hapo. Pia nikukumbushe kusubscribe katika channel yetu ya YouTube uweze kufika na kazi zetu nyingi, lakini pia tunapatikana mitandao mingine yote ya kijamii. Unaweza ukasearch Makazi Mpanda, basi utatukuta huko na utaenjoy kazi zetu. Namba yetu ya simu ni hiyo hapo 0758 260 690, 0758 260 690. Tufollow uweze kufika na kazi zetu nyingi. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.